Okay, maybe nawe pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wameshakutana na shutuma nyingi sana mtandaoni zikimwelekea Diamond Platnumz kutoka kwa aliyekuwa msanii ambaye anataka kusainiwa chini ya record label ya WCB. Hapa namzungumzia Hanstone akilalamikia kuibiwa idea ya wimbo wake na Diamond. Yani huu wimbo mpya ambao Diamond anautoa basi ni idea ya wimbo wa Hanstone ambao alikwisha kuutoa mwaka 2019 na upo official kabisa katika platform mbalimbali. Okay, so Hanstone ameibuka asubuhi ya leo na kuwaka kwamba bana, hiyo ngoma ni ya kwake, ni original idea ya kwake kabisa. So mimi nataka tu ni kuweke sawa kwamba bwana, madai haya ni ya kweli kabisa, and of course ngoma hiyo ukiisikiliza ya Hanstone na ya Diamond Platnumz utagundua kwamba ni nyimbo ambazo zimeendana kwa mahadhi yake, yani style yake zimeendana kabisa kabisa. So japo maneno ni tofauti, lakini ngoma hizo zimeendana sana, au sio bana eh? Okay, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe of course amekuwa akishutumiwa sana kwa hizo tabia za kuiba idea za nyimbo za watu. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona shutuma kwa Diamond Platnumz, na hata ngoma ya mwisho ambayo imekuwa na shutuma ni hii ambayo ameshirikishwa katika EP ya Mbosso. Ni ngoma ambayo of course imesha trend sana, so wengi tunafahamu kwamba Diamond mpaka ngoma hiyo imeshushwa, imeondolewa kutoka kwenye mtandao wa YouTube ni kwa sababu ya Diamond kuiba style ya Asake kutoka pale Nigeria, au sio bana? So I think wengi hiyo shutuma tumeipata. So far Diamond Platnumz na hivi sasa pia amehusishwa na hili la kuiba idea ya ngoma ya Hanstone. Lakini pia Hanstone mwaka fulani hivi alitajwa kuwepo pale chini ya record label ya WCB, na hii ilikuwa ni baada tu ya Maua Sama kumshirikisha katika ngoma ya Iokote na ngoma hiyo kufanya poa sana. So WCB wakamchukua Hanstone na kutaka kumsajili chini ya record label yao, lakini baadaye inasemekana kwamba Hanstone akatimuliwa pale WCB kwa sababu za kinidhamu, yani kwamba kijana ni jeuri. Na sasa hiki ambacho amekuja kuwafanyia hii leo ndio kinaonesha wazi kabisa kwamba Hanstone hakuondoka WCB kwa wema. Of course Hanstone kupitia Insta story yake ameweza kupost hiyo ngoma yake ambayo alitoa mwaka 2019, lakini pia akaja akapost na ngoma hii ya Diamond Platnumz sasa mpya wakiwa wanacheza Diamond, Zuchu pamoja na Mbosso. Hanstone ngoma yake inaitwa Tetema ambayo hii ndo imefanania kabisa. Then pia alipoposti video ya kina Diamond na Zuchu akawapiga blur, yani wasionekane, lakini pia akachora chora kabisa, yani kuonesha kwamba watu hawa hayuko sawa nao. Lakini pia akaunganisha na video yake, then ameandika brother chill, bwana, so noma sana. Hicho ndicho ambacho kinaendelea bwana huko katika mitandao ya kijamii. Kaunganisha video yake ambayo anajiimbisha fulani hivi afu andika brother chill. So bila shaka hapo amemtupia dongo hilo Diamond Platnumz kwamba bro chill out, kaa kwa kutulia, au sio? I say ni noma kweli kweli. So this is what it is, ladies and gentlemen. Subscribe channel hii ili usio unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na updates zote, au sio bana? Yes, updates zote juu ya yanayoendelea katika masuala mazima ya burudani zinadondoka hapa kila siku. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.